Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Darasa letu la leo ndugu zangu, kwanza tutakuwa na muda mfupi sana kwa ajili ya maandalizi ya swala ya tarawih ambayo binafsi mimi sintoisalia huku, itabidi nikaisalie nyumbani. Kwa hivyo mpaka saa 1:15 tutamaliza darasa letu, na darsa lenyewe litakuwa ni anil asilati wal ajwibati fil fiqhi, maulizo na majibu kwenye mlango wa fiqhi, fiqhu siyam na fiqhi ya swaumu. Binafsi mimi ndo nitaanza kufungua mlango na maulizo, halafu baadaye insha Allah nitayapokea maulizo kutoka kwenu. Jamani, mko tayari? Na naona watu kidogo. Mimi ndo nitaanza na maulizo leo insha Allah, lakini mashehe wangu nitaomba wao wakae kimya, waniache nitambe na wenzangu tu. Na mashehe nitaomba wakae kimya, waniache nitambe na wenzangu. Ulizo langu la mwanzo ambalo tutaanzia leo hilo kutoka kwangu ni wakati gani mme na mke wanaruhusiwa kupanda Bugarama mchana mwezi wa Ramadhani? Ulizo langu hilo. Narudi tena ulizo, ni wakati gani mme na mke wanaruhusiwa kupanda Bugarama? Jamani, mnanifuata eh? Wanaruhusiwa kupanda Bugarama mme na mke mchana kweupe mwezi wa Ramadhani. Hapana shekhe, hapana shekhe. Mashekhe tumesema wanakaa kimya, kuinua mkono mimi sikubalisha. Naam shekhe, kwanza inaruhusiwa au hairuhusiwi?
Hairuhusiwi Sheikh.
Hairuhusiwi kwa mkato. Naam, inaruhusiwa. Unasikia huko shekhe?
Mchana.
Mchana kweupe mwezi wa Ramadhani, ndiyo shekhe. Ngoja ngoja. Nakumbuka wewe tulikuwa wote huko. Basi. Tulikuwa wote, aisha toa siri. Sheikh amesema jamani, mchana kweupe mwezi wa Ramadhani inaruhusiwa mtu apande Bugarama na mke wake.
Si kweli, haiwezekani Sheikh.
Naam.
Hapo
Naam.
msemaji.
Inaruhusiwa.
Kwanza
Hausikii huko shekhe?
Sheikh, mimi sijakubali Sheikh.
na mimi sijakubali basi Sheikh.
Sasa mashekhe wametofautiana. Kwa hivyo napenda kitu cha kwanza, mswagi mnatulaumu. Mashekhe hawako kitu kimoja. Mbona hamsemi kitu kimoja? Mnaona na mwa kisi imekuwa hapa. Na ndio maana katika fiqhi neno ikhtalafa alulama, wanazuoni wametofautiana, limekuja sana kuliko ittafaqa alulama, wamekubaliana wanazuoni. Fasi nyingi unasikia wametofautiana. Na kutofautiana sio kupingana, sio chuki, ni mtazamo wa mtu na fahamu yake. Naam. Kwa hivyo hapa msikitini tushapata kundi ngapi? Mbili.
Kundi la kwanza linasema inajuzu shekhe, mchana kweupe mwezi wa Ramadhani watu wanapanda Bugarama shekhe. Kundi la pili linasema ntukoreko oya. Sasa
Kundi la tatu nachagua zote pande mbili, pande zote mbili vinawezekana.
na kundi la tatu riwaya ya tatu hiyo.
Hapo ni kweli Sheikh. Hapo ni kweli.
Natatoa maana yangu yani,
Aha.
nasherehesha kutokana na swali lako sivyo mke na mume kupanda Bugarama. Hiyo kupanda Bugarama wanaruhusiwa, kuna muda wowote ule, kwa maana ya Bugarama kuna Bugarama na gari kuna Bugarama. Na kuna akasema haiwezekani kwa kutumia lugha ya kiadabu, gharama ya chumbani hairuhusiwi.
Ehe. Haya. Shekhe anasema jamani, Bugarama kama Bugarama yenyewe ile yenyewe tunazungumza hapa, hiyo haingii. Lakini bado zingali kundi mbili. Kwa hivyo kuna wale ambao wana support. Bana, watu wanapanda Bugarama mchana kweupe mwezi wa Ramadhani. Wengine wanasema subhanallah. Naam.
Labda saa ingine
Sheikh anaanza kushakia, anataka kubadilika.
wawe katika safari.
Ehe. Unaona anaanza kutoboa mambo Sherehesha sasa.
Wawe katika safari, sababu hapo inakubalika.
Hey. Jamani, mnasikia mambo huko? Mme ametoka Nairobi anakuja Bujumbura. Njiani kutokana na mazingira ya safari amekula mchana, kaingia nyumbani saa 8 au saa 7, anamkuta mkewe ametoka bafuni kujitwaharisha, na yeye vile vile hakufunga. Ameamka asubuhi iko na hali ya hedhi na nini, lakini mpaka masaa ngapi akaona hivi tayari, kaingia bafuni kajitwaharisha, na mme ndo kafika. Mme hakufunga na mke hakufunga. Jamani, mme hakufunga na mke hakufunga. Suala la kwanza linakuja, turahisishe kwanza. Je, mme anayo ruhusa ya kumuomba mke bana, kama kuna chakula nipangie meza? Suala la kwanza hilo tunahafifisha kwanza. Ndo mme kaingie hakufunga, anayo ruhusa kumwambia mke wake nipangie chakula bana, nina njaa, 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 chakula. Nimetumia lugha ya kawaida hivyo hivyo tu. Chakula si chakula, sijasema chakula namba 2, chakula, chakula shekhe, na njaa. Wewe umefunga, mimi sikufunga. Kama kuna chochote hapo bwana, natangio jana msafara sikula vizuri, nitayarishie chakula. Inajuzu mke kumkirimu mme wake?
Inajuzu kwa sababu hakufunga.
Inajuzu kwa sababu aya, panakuja chakula namba 2 sasa.
Hakufunga.
Na hichi nacho je?
Nacho ni hivyo hivyo.
Na hivyo hivyo.
Na chenyewe mchana mwezi wa Ramadhani.
Ni hivyo hivyo.
Hawakufunga.
Hawakufunga. Lakini watu wasivijue.
Kawaida watu hawavijuagi.
Mambo ya siri.
Kwa hivyo ndugu zangu, maadama amefika yeye hakufanya nini? Hakufunga. Kamkuta na mke hakufunga. Sheikh Bugarama wanakwenda mchana kweupe, mwezi wa baraka, hakuna tatizo. Kijana anakataa. Sana muuliza kwa nini? Chakula kingine anakula, lakini aya moja ndio imekataza. Imekataza watu mtu kukutana na mkewe, ikakataza kula, ikakataza kunywa. Ni aya moja ndio imekataza. Na hivi ndio vitu vitatu asili ya swaumu, ni inazunguka kwa vitu vitatu: al-aklu washurbu waljimaa, ndio asili. Kwa hivyo ndugu zangu, jibu letu ni kwamba huyo wakati hiyo hali wanaruhusiwa kupanda wapi?
Gharama.
Bugarama, Sheikh, na wanapata thawabu tena nyingi. Juu mwezi wa Ramadhani Sheikh, thawabu zinazidi, au sio jamani?
Swali ni moja niko.
Asante mzee wangu.
Mwa ulama ndio mnatuchanganya.
Ndiyo.
Okay. Kwa nini wanasema tuwafiche na wakafiri kama tuko tunakula mchana wa Ramadhani tusidhihirishe?
Ni ulizo la pili hilo, eh?
Tunataka tushereheshe na
Ni ulizo la pili hilo.
hata kama wanakula mchana wanawake wasioneshe makafiri kama wanakula.
Naam.
Na hilo swali liko
Linaambatana na hili letukwemo.
hata ikiwa kwenye hajati hii ya kike
Sio kwa mimi naongeza, sio hata kuwaficha tu makafiri tu, hata Waislamu asiwaonyeshe. Basi tu ni kuchunga ile heshima ya mwezi wa Ramadhani.
tunakubaliana.
Hapo tunakubaliana. La kupanda birimani je, Bugarama je?
Maulama wanakataa.
Kuchunga heshima sio ataweza kupanda milimani. Kuchunga heshima hii ya kula ni kufanyia hadharani, na kupanda Bugarama ni hadharani jamani, sio hadharani.
Na sio dharau.
Bado tunachunga nini? Heshima, na tunapata na thawabu.
Labda shehe wanazungumza kuchunga heshima, kama mtu mfano ni kafiri amesilimu saa 6, sheria nasema kwamba huyo ajizuie kula, heshima asikie tena chakula.
Naam. Asante. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hii heshima ambayo labda ndo anazungumzia, kwa sababu ukafiri naye
Nakuja vizuri, umekwenda vizuri. Mtu ameenda baharini, ameswaumu. Alofika baharini akutana watu wanapiga kelele, mtu anazama, mtu anazama, nani mwanajua kuogelea kamuokoe? Wakatazama katika watu wote wako pale, wakutana mtu mmoja ndiye anajua kuogelea, ni yule mwenye ameswaumu, na swaumu imemregeza. Anasema mimi ningemuokoa, lakini bwana swaumu imeniregeza. Bana tokea mtu bana, leta chupa la maziwa hapo. Bwana mnasemaje? Afungue asifungue?
Atafungua.
Sijasikia sauti.
Atafungua shehe.
Atafungua. Kwa hivyo anateremshia pap, anaingia ndani ya maji, anamtoa ule mtu. Hukumu ya saumu yake sasa hapa atafanyaje? Ataendelea na saumu.
Ataendelea shehe. Ataendelea shehe.
Unaona mambo hapo?
Atailipa hiyo swaumu.
Haya, mnaniachia mimi eh? Kifikihi ili suala, amekula kwa ruhusa ya sheria. Mwenye kula kwa ruhusa ya sheria anaendelea. Anaendelea. Kwa hivyo labda atailipa shekhe, lakini hajiziwii kula. Pana vitu viwili, pana al-imsaku wal-qada'u, kujiziwia na kulipa. Hapa panatumika kimoja, patatumika tu atalipa hiyo siku, lakini hiyo siku ataendelea anafanya nini? Anakula. Jua ameruhusiwa na nini? Na sheria
Tena napata sawabu.
sana shekhe. Sasa ndio tunarudi kwa ule mwametoka safari, ameruhusiwa na nini? Mbona msemi jamani? Na sheria. Kwa hivyo ataendelea anafanya nini? Anakula shekhe, na akibidi kwenda Bugarama anakwenda, hamna tatizo. Jamani, tuko sawa sawa hapo? Hiyo ndo dini yetu hiyo, ndugu zangu. Hiyo ndo dini yetu, imetuwekea wepesi kabisa. Mme na mke wamesafiri, wanaenda Nairobi, hawakula, hawakuswaumu afwan, wamepumzika kwenye hoteli Kampala, halafu wataendelea kesho asubuhi. Hao watu hawakufunga katika msafara wao, wameenda kupumzika saa 8, wamechukua chumba hapo wanapumzika, wataendelea msafara kesho. Sasa jamani, eti tu watizamane?
zamani.
Ikibidi kwenda Bugarama. Kwa nini? Kwa kuwa wanayo ruhusa ya nini? Ya sheria. Faman kana minkum maridan au ala safar, ambaye atakayekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu au yuko katika nini? Hii ni ruhusa wamepewa na sheria. Sheria Allah akitoa ruhusa sio ya mkato, inaendelea. Naam.
Lakini haoni kama hapo wako Safari. Alafu hoteli penye wapo wana vazi la Kiislamu, wakiingia hotelini tunaona kama italeta nyingine picha katika Uislamu.
Kwani Waislamu walalagi hotelini?
Kulala sio tatizo. Lakini kumbuka ni mchana, alafu pale pako watu tofauti na ile jamii.
Aha. Kwani wanalala mlango wazi?
Lakini sasa ukishaingia wawili, kuna shupa hapa ipo.
Na ndio nauliza, kama sio mwezi wa Ramadhani Waislamu hawalali hotelini mme na mke?
Wanalala, lakini sio kama ni katika Ramadhani.
Yaani Ramadhani ndio haramu mme na mke kulala hotelini?
Kwa kuheshimu ule mwezi.
She, hiyo haingii hata hiyo kiasu hiyo, huyo mzani hauingii she. Jamani, unaingia ati mwezi wa Ramadhani ndio tusaidie nani? Sasa walale wapi? Nieleze, wako safari. Ehe.
Ni mchana. Sasa walale
Ndio nauliza sasa wafanyeje huyo mchana? Wabaki barabarani mpaka saa kufuturu.
Mchana nyumbani kwao shehe, mchana wanafanya wanahama nyumbani
Wapumzikia hata kwengine mpaka
mchana nyumbani kwao.
Tunashukuru. Kijana ametuelewa tu. Lakini imeeleweka jamani. Tumesema kwamba faida tumeipata ni mbili. Faida ya kwanza, mtu anapokuwa amepewa ruhusa na sheria anaendelea kula. Ni mfano mwanamama amekula mchana kwa ajili ya mwanaye. Katika mlango wa fiqh si iko hiyo. Kuna mwanamama ananyonyesha, anaweza akaacha kufunga kwa kuchelea yeye afya yake, au akaacha kufunga kwa kuchelea afya ya mtoto. Sasa huyu ameacha kufunga kwa kuchelea afya ya mtoto, mtoto wake ananyonya sana, akikosa akifunga atakosa maziwa. Ameamka asubuhi amekunywa chai huyu mama, mtoto ametoka nje, gari imemgonga, kafishwa. Ule udhuru mama alikuwa nayo umefanyaje? Umekwisha. Afanyeje? Naye kunywa chai. Jamani, kwa kuwa alipewa ruhusa na nini? Na sheria, anaendelea kufanya nini? Anaendelea kula shekhe. Naam. Asanteni. Hilo lilikuwa ulizo langu la kwanza. La pili, mtu ninalo shekhe, mtu ameenda hospitali. Hospitali umemwambia inabidi wewe kwa maradhi yako hapa hapa hospitali muda huyu huyu chukua hivi vidonge kavitumie, lakini ni vile vidonge wanapitisha kwa nyuma, si vipo hapa hapa. Daktari anambia usendi mbali, hatari ipo, tumia vidonge hapa. Na yeye ameswaumu, kaenda huko kidogo kajibaris, kapitisha vidonge nyuma, vinaingia tumboni au haviendi tumboni?
Inaenda tumboni.
Mbona msemi?
Inaenda tumboni.
Asanteni. Nauliza sasa swaumu yake huyu mtu itakuwa mashehe? Hapana, mashehe hapana. Naam?
Mimi ninavyoona kwa kuwa alikuwa ni mgonjwa shehe, kwa kuwa alikuwa ni mgonjwa kutumia sio vibaya, lakini ile siku ataifunga
Wewe. Naam. Ile siku atailipa yani. Bi maana swaumu yake imeharibika.
haribika yako
Haya, hii fatwa ya kwanza hii. Ehe. Wengine mnasemaje? Unajua Muislamu hakuna njia ya tatu. Haonegami yeye, hiyo njia hakuna hiyo. Yaani la ilaha ulai wala ilaha, Muislamu lazima ni we au no. Sasa hapa usibakie kati, mimi nabakia kati kwa kati.
Nakubaliana na mzee.
Nakubaliana na kaka yeye, sawa kabisa. Swaumu yake? Swaumu ingali, ikhtalafa ulama. Wanazuoni tayari wameshafanyaje? Wameshagongana. Na wewe shekhe?
Yake itakuwa ingali kwa sababu hakutumia mkinywa.
Sheikh anatoa jibu na anasherehesha kwa kuwa imeingia katika tumbo. Lakini kaka anasema hakupitisha kinywani.
Hakika sakika na istoma.
Ehe. Naha. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mmehalalishiwa nyakati za usiku kupanda bugarama na wake zenu.
Wao ni nguo zenu na nyinyi ni nguo zao. Alima Allahu annakum kuntum, Allah amejua ya kwamba mlikuwa mnasumbuka usiku. Sasa ndo akafungua. Ilikuwa mwanzo hata usiku hakuna kupanda bugarama, Allah akafungua mlango, akatoa ruhusa ya vitu vitatu: kutaneni nao na mnaruhusiwa kula na kunywa usiku huyo. Allah akasema vitu vitatu: kukutana nao na kula na kunywa. Tunaweka ulizo hapo katikati. Kupitisha huku nyuma ni kula au ni kunywa?
Sio kunywa wala sio kula.
Sio kula wala sio kunywa. Kwa hiyo itaharibika aje swaumu?
Haiwezi karibu kwa sababu ni huku nyuma.
Kwanza wanasema imeshaingia tumboni. Hapo
Jamani, ni kula au ni kunywa?
Sio kunywa, Sheikh.
sio kunywa
Sio kula wala sio kunywa.
hapa ni nafasi ya chakula imeshaingia sefini, hakuna njia ingine.
Eh?
Hapa inakatazwa hata kuruhusiwa mwezi wa Ramadhani kuinama.
Nani likataza?
Unasema si kabla umechukua maji kutia tumboni unachukua,
Sheikh ameleta lingine ulizo hilo. Yaani kuinama mchana mwezi wa Ramadhani. Tunamuuliza shekhe, ukiinama umekula au umekunywa? Haujajibu. Kuinama jamani, umekula?
ni kama umekunywa, si kunywa. Sasa utasema
Sheikh. Kuinama umekula?
sasa mtu akikuweka
Hapana, shejibu tu she kwa ufupi. Kuinama jamani ni kula, ni kunywa?
ni kufanya nini?
Ni kuinama. Ni kufanyaje? Ni kuinama, lakini sio kula wala sio kunywa. Kwa hivyo swaumu ikoje? Iko sahihi.
Alikuwa anajua kuinama inapunguza.
Na
Alikuwa anajua kuinama inapunguza sauti.
Sheikh alikuwa anajua kama kuinama inabatilisha saumu. Hakuna shekhe.
Haibadilishi mwezi wa Ramadhani.
Haujala wala haujanywa. Unajua sisi ndugu zangu tusendi na vitu vya fikra, twende na kitabu na sunna.
Lakini mtu anamaanisha
Inaweza kuwa haingii, lakini suala kwenye liko ulizo ni hilo. Je, mtu kupita kidogo huko nyuma amekula au amekunywa? Mtu kuinama amekula au amekunywa? Yaani mtu ukitaka utuweke si sawa, tuambie kwamba amekula au amekunywa. Tunasali lakini maadama hamjatuelewesha hapo shekhe, swaumu bado iko pale pale. Ndo mambo hayo. Na ndiyo maana mtu akiumwa malaria akenda hospitali akapigwa sindano ambayo ndani yake hamna vitamini, swaumu yake iko pale pale. Kwa nini wanawazuoni wamekataza vitamini? Kwa kuwa vitamini inakuja kwa maana ya nini? Ya chakula.
Lakini vile vile naye hajala wala hajala.
Vitamini maana yake,
Lakini hajala wala hajala.
ili mtu akila tumboni anajisikiaje? Njaa utanielewa tu.
Ameshiba
Ameshibishwa na nini?
na chakula cha
Asante. Kwa hivyo makusudio hicho chenye kimeshibisha kimeziwiliwa na nini? Na sheria. Lakini chenyewe hakikuja katika hiyo njia, hamna. Ndiyo maana kwa mganga mtu akiumwa malaria au ameumwa gripe wanampiga nini? Sindano. Juu hii haina maana ya kula, haimshibishi. Umenifuata hapo ndugu yangu? Tunakwenda sawa sawa. Ndiye maana tumependa ndugu zangu, Ramadhani sio adhabu.
Sheikh.
Naam.
Lakini ukienda kutazama zile vitamini huwa zinatoa energy, lakini si kwamba eti zinatoa kushibisha ndani ya tumbo. Zinatoa tu energy.
Hivyo unajua kama mtu anaweza akafanya siku ngapi bila kula kwa ajili ya serumu, unavijua hivyo?
Fanya sasa hivyo bila kula, bila serumu, tukuone. Utanielewa tu mzee, utanielewa tu.
Mimi sijui na nani bila kula.
Kwa hivyo swaumu ndugu zangu ni ibada, sio adhabu. Sio adhabu. Watu ukifanya wanajua kama ni vitu vya yeah. Na ndiye maana kwa mtu mgonjwa anakuwa na hali tatu. Anakuwa na hali ya kwanza, ugonjwa wa kawaida, huyu lazima kwake ale. Ugonjwa ukianza kuzidi ni karaha kwake kufunga, na akifunga atapatwa na madhara. Mtu yuko na estoma, akifunga itafikia mpaka atapike damu. Huyu kwake kufunga haramu, na akifunga swaumu haikubaliwi na anapata dhambi, juu ameenda kinyume na alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, mnasema mimi ndio maana nimependa nianze maulizo. Ndio mara nyingi haya wewe hayaulizwi. Ndio maana mimi nimependa nianze haya. Juu hata tukifungua mlango wa maulizo watu wanataka mengine, lakini haya hayaguswi. Kwa hivyo ikitokea umesafiri mwezi wa baraka mchana, mwezi wa Ramadhani, mmefika Kampala, mnaruhusiwa kupanda wapi? Bugarama. Hiyo tunakwenda sawa sawa eh? Imebidi kwenda kwa mganga, kuna vidonge vya kupitisha huku nyuma, hilo jambo hakuna tatizo. Kupigwa sindano hakuna tatizo. Suala linakuja kuweka dawa ya macho, alafu unaisikilia mpaka huku. Hii mnasemaje?
Hiyo kabisa ijuzu. So mimi inaharibika shaka.
Naam.
Nishaingia.
Inaharibika kwa sababu
Na ndio ile ile ya masikio unaisikilia mpaka hapa.
inateremka mpaka kwenye koo, inaingia mpaka
Na kuuliza amekula. Tuna maulizo jamani, amekula?
Lakini unasikia hisi inateremka.
Haujanijibu.
Sikula.
Unajua hii njia ya hapa ya direct inatumika fasi mbili, kinywani na puani. Juzu hata kutumia dawa ya mswaki mchana mwezi wa Ramadhani, dawa ya meno hii, lakini chenye utakatazwa kwa kuwa Mtume alisema baligh fil madmada. Alikuwa anamuhusia swahaba, wakati wa kububuji maji ile go, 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 fanya sana kabisa, illa antakuna swaima, isipokuwa wakati umefanya nini, umeswaumu. Yani usifanye. Hakumkataza asibubuji maji, alimkataza asifanyi sana. Na wewe wakati wa kuswaki sio ndio, lakini ukiswaki na dawa ukaswaki hapa, swaumu yako haina matatizo, kwa kuwa haujala wala haujanywa.
Kuna watu wakiswaki daktari.
Lakini pako wengine wanazuoni shekhe wanasema kama dawa inasikilika
Wapi?
ile sukari inateremka, unasikia,
Si hapa hapa ni hapa tu shehe, ni hapa tu shehe. Ndio maana umekatazwa kushindilia sana mswaki, japo utakuwa umeipeleka wewe mwenyewe, hapo utaingia makusudi. Lakini ukiswaki kawaida tu shehe, haina tatizo.
Hapo wakina mama wa kuonja sijui chumvi kama imekoza.
Naam. Mnasikia sasa mambo yamekuja mazuri, haya ndio yanatokea wazi. Kina mama huwa wanaonja na wameruhusiwa hicho kitu. Wamekula, wamekunywa.
lakini umesikia ile ladha
Kama gisi mswaki unasikia ile nini?
ya sukari.
Na kama gisi dawa masikio unasikia nini? Na kama gisi dawa macho unasikia nini? Ladha tu. Bado wako draw. Tunakwenda vizuri hapa. Hiyo ndio dini yetu shekhe, dini nyepesi. Mwana mama anapika chakula shekhe, anashakia hii chumvi mimi sijui kama imeenda sawa sawa. Wanaambia usigusi. Akikuletea futari yenye haina chumvi, wewe mwenyewe unaweza kushuana. Na dini ni rahisisha.
Yale mate yale mate
Na akiatema ni bora zaidi.
ukiyatema, ukiyameza na.
Ni bora zaidi. Unatakia nini? Makusudi. Acha nimuulize ulizo, kuna masala ambayo atatujibu hapo. Waislamu na waulizeni, hivi tukienda kutawadha Nani anihakikishie kwamba yale maji tunaweka kinywani yote anayatemaga 100%? Atie mkono juu. Atie mkono juu. Mimi kila kimebakia imekauka, subutu. Kuna yenyewe anafanyagaje? Yanabaki mnani mashanganyika na mate, ukimeza na yenyewe anafanyaje? Yanateremka. Kwa nini sheria haitulaumu? La yukalifu Allahu nafsan illa usaha. Allah anajua kuna vitu wenye hatuwezi kuziwia, hatukufanya kwa kusudi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Allah usichukue mchukua wa adhabu ikiwa tafanya mambo kwa kusahau au kwa kukosea bila kukusudia. Haya alikuwa ni maulizo yangu hayo.
Wakumbushe kunakaa wengine Sheikh, mwezi wa Ramadhani anakaa na kopo, hata yale maji kuyameza inakuwa ni shida.
Mwingine shehe anatukumbusha hapa, mtu anaikaa na kopo la kutemea mate. Kuna mwingine si afadhali huyo sha kwenye ameikaa unawaza ni bata, yaani ameroanisha pote, unakutana sifa zetu. Shehi, wewe utaishi bila kumeza mate shekhe?
Alafu niko
Asili ya kikohozi ni uchafu, lakini ikifikia mtu akikimeza swaumu yake haina tatizo. Yaani mimi niko nasema, yani nawe zungumza, ukitaka kupata vizuri kamtembelee Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, ameyaweka wazi sana sawa vizuri katika kitabu chake Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni. Naam. Kwa hivyo acha mimi nifungue sasa na mwe saa 1:30. Imefika. Laba na la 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 la, ana la budda an auda ila hunaka. Mimi jamani, naona dakika zangu zimeisha. Nashukuru kuona maulizo yangu yamefika, na ukiyafuata yatakupa urahisi, na ukienda kinyume utajiweka kamba mwenyewe mshingo tu, na ukikazia fasi ambayo stahili kukazia sio dini. Na watu wengi ndugu zangu wanafanya makosa, wenyewe wanawaza ni imani, kumbe ni ujinga. Sasa pana mambo tofautishe ujinga na nini na imani. Imani mambo mengine ni kitabu na sunna, halafu ujinga ni mtu unakuwa unawaza mimi na, unaona lakini hakuna shekhe hicho kitu. Saa 1:30 na imefika insha Allah taala. Baada ika
Saa 1:19.
no. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.